Wa viti maalum kupitia kundi la vijana Lucy Sabu ameikabidhi jumuiya ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Meatu mbao kwa ajili ya kuezekea nyumba ya umoja huo. Amekabidhi mbao 160 zenye thamani ya shilingi milioni 1. Mbali na mbao hizo pia ametoa vyerehani vitatu kwenye kundi la ushonaji la vijana Itinje maarufu kwa jina la Kuvi.
Kuhakikisha kwamba tunatimiza zile ajira zisizopungua milioni 8 kwenye sekta rasmi na zisizo rasmi. Yote sisi kama viongozi wa bunge wenu bado tumeendelea kuwa wabunifu wa kutafuta namna fursa zingine mbalimbali ili kuwatengenezea mazingira muweze kujiajiri. Natamani mngeweza kuwa daraja la vijana wenzenu wengine zaidi waweze kuvuka kupitia ninyi. Mkawape mafunzo vijana wenzenu ambao mtaweza kuwanyanyua ili kesho na kesho kutwa. Sasa leo tuna vyerehani vitatu, mbunge sasa aweze kutafuta vyerehani vingine, kwa sababu mtakuwa mmetengeneza vijana wenzenu wengine zaidi na tuweze kuwaongezea vyerehani vingine. Mkavitunze vyerehani hivi na mkahakikishe kazi mnayoifanya ya kuongeza thamani kwenye bidhaa zenu ambazo tuseme kwamba ni vitenge ama vitambaa. Kama mtakuwa waaminifu na waadilifu, kazi yenu itakuwa nzuri sana na watu wengi wataendelea kuwaamini.
Mara baada ya kukabidhi vitu hivyo, mbunge huyo amewataka vijana kujitokeza kuwa mstari wa mbele kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi.
Mimi nawaombe muda utakapofika, muda wa sensa, muweze kushiriki zoezi ile kwa ukamilifu, kwa sababu litaturahisishia hata sisi wabunge tunapopanga budget kule kwenye wizara mbalimbali. Inakuwa ni rahisi kujua kwamba sehemu hii mahitaji yake ni haya kulingana na idadi ya watu. Kwa hiyo niwaombe sana zoezi hilo likifika tushiriki kwa ukamilifu kweli kweli.
Nao baadhi ya wanakundi cha ushonaji vijana Itinje Kuvi, akiwemo Anisia Konya ambaye ni katibu wa Kuvi, Ukende Mashauri na Mariam Joseph, wamesema awali walilazimika kutumia vyerehani vya kukodi, ambapo kila cherehani walikodi kwa shilingi 15,000 kwa mwezi, lakini upatikanaji wa vyerehani hivyo vitatatua changamoto waliokuwa nayo.
Tumeshapata mtaji na tumepata vyerehani vya kuanzia. Tuna mpango wa kupanua ni mradi wetu ukue kwa kiasi kikubwa. Mwanzoni tulikuwa na cherehani moja tuliokuwa tunamiliki, ilikuwa ni moja, na vyerehani viwili vya kukodi vya kulipia kila mwisho wa mwezi, ambao tulikuwa tunalipia shilingi 15,000 kwa kila cherehani. Kwa sasa hivi tunakuwa na vyerehani vinne ndani ya wanakikundi 10. Kwa hiyo hivi vyerehani vinne vitatusaidia sana kwa sababu tayari tunavimiliki, lakini bado tumeongezewa mtaji, tumelipia frame. Kwa hiyo kulingana na msimu huu unaoanza, msimu wa 2022/23, tutaongeza vyerehani zaidi na
Sababu tunafanya kazi watu 10, lakini tulikuwa tuna vyerehani vitatu na vingine tulikuwa tuna kodi. Kwa hiyo sasa hivi usumbufu ule wa kukodi, ile hela tuliyokuwa tunaitumia kukodi, sasa hivi hiyo hela itaingia katika mtaji wetu na utaendelea kudumu kama kawaida.
Itatusaidia mambo mengi sana, maanake tulikuwa tumekodi cherehani, kwa sasa tumeshapata vyerehani vyetu kabisa, ameshatukabidhi. Kwa kweli tunajisikia amani.
Kupatikana kwa vyerehani hivyo ni chachu ya kuongeza ajira kwa vijana, ambapo kupitia vyerehani hivyo wataendelea kukuza wigo wa soko. Kutoka hapa wilayani Meatu mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.